Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Natumai kwamba unapata hamasisho kupitia kipindi hiki kuhusu marekebisho ya sheria ambayo yamefanyika kuhusiana na bima ya NHIF. Sijui wewe endapo una matumaini sasa kwamba kutakuwa na afueni. Tutakuwa tukijadili mengi na wageni walio hapa, vile vile tutakuwa tukisoma jumbe zako, kwa sababu mwenzangu kidogo leo amenitoroka kwa pale nyumbani. Nitakuwa nikisoma kauli zenu, lakini kaunti ya Mombasa wakazi wanasemaje kuhusu bima ya NHIF? Wameona faida zozote kupitia bima hii au ni changamoto zipi ambazo wamekuwa wakishuhudia? Tuungane sasa na mwanahabari wetu Tobias Chanji kutoka kaunti ya Mombasa. Tobias, wanasemaje wakazi kuhusiana na bima ya NHIF?
Shukrani Zubeda, ukiwa katika studio zetu huko Nairobi. Tupo katika kaunti 001 almaarufu kaunti ya Mombasa tu kupata maoni ya wakazi wa eneo hili kuhusiana na bima ya afya ya kitaifa ya NHIF. Wakati huu watu wakiwa tu katika pilika pilika za kujitafutia kutokana katika kazi zao za kijungujiko. Hapa nimepata mwanadada tu mmoja ambaye ni muuzaji wa nguo ambaye atatuelezea tu labda kuhusiana ikiwa je ana kadi za bima au kadi za NHIF na labda maoni yake tu kuhusiana na kadi hizi za NHIF. Tuanza na majina yako.
Majina naitwa Helen Zila. Mimi sina kadi ya NHIF. Sababu ni kuwa nishakuwa na experience ya like 1 2 3 friends wako na NHIF, lakini once they get sick, for example, mtu anaishi Mombasa alafu anaenda kukua mgonjwa akiwa Nairobi. So hiyo kadi haitamsaidia kwa Nairobi kwa sababu amechagua hospitali iko Mombasa. And ile kitu tunaelewa ama tunatambua kuhusu NHIF cards, for example, kuna option ya kuchange. There is a number that you dial, unabadilisha hospitali from Mombasa to wherever you are, like Nairobi. Lakini sasa unasikia unaambiwa haitakusaidia ni mpaka uendelee hospitali huko. Which means, for example, if you it's emergency, huwezi toka Nairobi haraka ukuje Mombasa ndio utibiwe. Unaona? So inaenda kuwa you end up losing the NHIF whatever, the funds, Mimi kwa maoni yangu ningetaka labda isaidie kwa each and every hospital. Isikuwe inabaguliwa hospitali kadhaa ama kadhaa ama kadhaa. Like mimi niko Mombasa naweza chukua hospitali Makadara. Unaona? Na mimi nimetoka Taita Taveta. Niende nyumbani kwa mfano nikuwe mgonjwa. Ningetaka inisaidie bado nikiwa Taita Taveta. Si eti kwamba niambiwe kwa sababu hospitali yangu iko Mombasa, nirudi nikiwa ugonjwa wangu nikuje nitibiwe Makadara. So if the government ama the whatever is standing to NHIF cards, maanake I believe there is someone who stand for that. Kama anaweza badilisha iwe inasaidia each and every Mkenya mamali yuko. You understand? So kama inaweza saidia hivyo basi mimi nitachukua yangu. Maanake mimi sina, na the reason why siwezi chukua ni kwa sababu unarushwa rushwa. Una understand? So if as kama wanaweza badilisha each and every person that imsaidie place yuko, it will be better for each and every person. Yeah? Sasa hiyo ndio maoni yangu.
Sawa. Asante kwa maoni yako na muda wako pia. Naam, ni Helen huyo tu mmoja wa wakazi wa kaunti ya Mombasa tu akitoa mchango wake kuhusiana na bima ya afya kitaifa au NHIF. Kwako studio.
Shukran sana Tobias Chanji akizungumza pale na mkazi wa Mombasa. Unamsikia amesema yeye hana, kwa sababu sasa haoni kwamba kuna faida zozote, na unaona ndio hali ambayo inajitokeza sana. Wengi wao hawaoni haja gani wawe na bima ya NHIF. Ni vipi kama taifa tunaweza kurejesha imani ya Wakenya kuhusu bima hii? Na unadhani haya mapendekezo, haya marekebisho ambayo yamefanywa kupitia bunge yataleta afueni, kwamba itafika wakati ambapo Kenya kila mmoja anakuwa kuna bima ya NHIF na anaweza kupata huduma zote ambazo anastahili?
Kusema kweli Zubeida, huu mswada ambao uko bunge kuhusu NHIF unaweza kusaidia Wakenya pakubwa sana kama utasuluhisha hizo shida zote hao wananchi wanasema. Jambo la kwanza, bima ya afya ya NHIF isimamie kila kitu. Hakuna ya kusema kwamba oh, ukienda huku huwezi tibiwa na hii, huwezi, isimamie kila kitu. Pili, swala la kuchagua mahospitali waliondoe, ili nikiwa Mombasa naweza tibiwa na kadi hiyo hiyo, nikienda Kisumu naweza tibiwa na kadi hiyo hiyo, nikiwa Nairobi naweza tibiwa na kadi hiyo hiyo. Alafu tatu, bima ya afya pia waangalie, kuna jinsi huwa wanatumia kuangalia viwango vya hospitali. Ati sijui hii hospitali ni kiwango cha 3A, Kuna level 4, kuna level 5, na wanasema ati hii hospitali haiwezi kupeana huduma za bima ya afya na hii ndio inaweza. Wahakikishe ya kwamba issue sio ile hospitali mtu anaenda, issue ni huyo mwananchi kama akitia mguu pale kwa ile hospitali atapata huduma za bima ya NHIF. Hilo ndo tunataka kama sisi wawakilishi wa gatuzi za Kenya, tunataka bima ya afya iweze kusimamia mwananchi yeyote mahali popote alipo.
Na kabla niende kwa mheshimiwa, wewe binafsi kama kiongozi ambaye anasimamia mawaziri wote wa afya katika kaunti, unaridhika na yale ambayo mnayaona? Kwa sababu hii ilikuwa afya ilikuwa mojawapo ya ajenda 4 kuu za serikali, lakini ni kama haikufaulu. Unaridhika na yale ambayo unayaona kwamba sasa hivi endapo haya yatatimizwa yaliyopo kwenye bima ya NHIF ama mapendekezo haya ama sheria hii yataweza kusuluhisha mambo yote ambayo UHC ambayo ililenga ama ilidhamiria kutimiza ambayo hayakutimia?
Kwa kweli naridhika kwa sababu kama hii bill itapita na NHIF wawe na pesa na hiyo pesa itumike bila kuibiwa, itumike kama pesa ya serikali na pesa ya mwananchi, itumike ipasavyo. Hata kulipa hizo CT scan, kulipa hizo MRI itakuwa ni rahisi kabisa. Na wagonjwa wote Kenya watakuwa wanaweza kutibiwa kwa sehemu yoyote ile. Na pili, mimi huwa nasema hakuna haja ya kuleta mswada bungeni ambao hutasuluhisha masuala ambayo yamekuwa awali. Kama hii bill haitasuluhisha shida ambazo tuko nazo za bima ya afya sasa hivi, hata ni afadhali tu waachane nayo. Lakini kama itasuluhisha, na ninaona ni kama itasuluhisha, kuna baadhi ya vipengele vidogo tu venye Mheshimiwa Ichung'wah alikuwa anasema ambazo ni lazima ziangaliwe vizuri ili hii universal health coverage. Unajua Zubeda, nia ya rais ilikuwa ni hii: mtu anaingia hospitali, anatibiwa, anaondoka bila kuwa na shida ya kulipa, bila kuwa na shida ya kwamba ati atafuatwa nyumbani akauza shamba ama nyumba ili alipe bili za hospitali.
Naam.
Kwa hivyo hii bill inafaa itusaidie. Hizi message mingi tuko nazo kwa simu ambazo zinasema oh, kuja utuchangie, ziishe.
Naam.
Yeah.
Na kwa sababu umetaja pale kwamba bima inahitaji pesa ndio hayo yote yaweze kutimizwa, kuna faini ambazo zimetajwa. Kwa sababu kuna kipengee hiki cha 16 ambacho kinasema mchangiaji akikosa kulipa ada wakati unaostahili atatozwa faini ya 25% ya fedha anazochangia. Na kuna kipengee kingine ambacho kinasema atakayetoa taarifa za uongo kuhusu mchango wake au kupeana stakabadhi za uongo, faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miezi 12 au yote mawili. Kuna kipengee kingine ambacho kinasema atakayetoa taarifa za uongo ili kulipiwa ada, iwe ya mdomo au kwa kuandika, atatozwa faini ya shilingi milioni 10 au kifungo cha miezi 60 au yote mawili. Natumai kwamba mtazamaji umepata hayo yako kwenye sheria hii ambayo imekuwa bungeni. Mheshimiwa, yule ambaye labda anasikiza kama yule wa Mombasa ambaye amesema yeye hata hana, kuna wengi ambao hawajakuwa wakilipa. Kwa hivyo hii ni adhabu kwao kwamba hawajalipa ile ada jinsi ambavyo inahitajika, itakuwa ni adhabu kwao. Na pili, wengi wanauliza ni kwamba sheria hii inalenga kumlazimisha mwananchi kuchukua bima ya NHIF.
Unajua Zubeida, kwanza hakuna kitu ati ataanza kutozwa faini kesho, sababu mswada wenyewe tumeumalizia bunge, unaenda kwa bunge la seneti, kisha uende kwa meza ya rais aweze kutia sahihi ili uwe sheria. Kwa hivyo bado uko njiani kabla mtu hajaanza kutozwa faini, lakini zile faini ni muhimu, hasa zile za mambo ya uongo. Kumekuwa na udanganyifu mwingi na mkubwa. Unapata mimi ndiye niko na card, mimi ndiye mwenye card. Unapata mwingine anaenda kufanya ile tunasema kwa lugha ya Kimombo impersonation, inalipia mtu mwingine ambaye hachangii bima ya kitaifa ile ya NHIF. Kwa hivyo hizo faini kubwa kubwa sana sana ni za kusitisha ama kusimamisha ufisadi na uongo wenye umekuwa kwa NHIF. Mahospitali pia, mahospitali mengi yamekuwa yakipata fedha kinyume cha sheria, na kwa njia ya udanganyifu, na ndio unapata inakuwa ni lazima pawe na faini kubwa sana ili kusitisha ule udanganyifu mkubwa ambao umekuwako. Lakini kwa mtu ambaye ni kwa kulipa ada, nafikiri kazi kubwa, na ndio nataka nimuombe waziri na serikali zetu zote za ugatuzi, na nilisema jana kwa bunge, bodi la NHIF na management ya NHIF ni lazima waweze kufanya uhamasishaji wa kutosha ili Wakenya wajitolee kwa mapenzi kulipa ile bima ya kitaifa, sababu manufaa ni kwa Mkenya wa kawaida akiweza kulipa. Venye waziri anasema tuache shida mingi, ile pesa yako kidogo unalipa itakuokolea hata pesa ya harambee ambayo ungechangia mtu mwingine umchangie hapo. Na ni vizuri kusema, nimesikia waziri akisema ile mambo ya Big Four iliyokwama, na hayo tusie watu wa kupeana excuses kwa mambo ambayo tumeanguka kufanya kwa serikali, sababu serikali yenyewe ikiongozwa na rais ndio wenyewe walipoteza mambo na mwelekeo wa mambo ya Big Four na UHC. Kama haya mambo tunafanya leo, tungeyafanya miaka 4, miaka 3, miaka 4 iliyopita, tungekuwa tumepiga hatua kiasi. Jana uangalie, na nilisema nikimalizia ule mswada wakati wa third reading nikisecond Mheshimiwa Kimunya, niliambia Mheshimiwa Kimunya aangalie mbele yake aone upande wa upinzani wa ODM, wabunge wa ODM walikuwa bungeni. Akiangalia nyuma yake angeona wabunge wengi ambao wanamuunga naibu wa rais mkono ndio walikuwa wamejaa kwa nyumba ama bunge la kitaifa. Sababu kiongozi kama William Ruto alihamasisha wabunge kwa ile PG ya mwisho ya UDA tulikuwa naye. Ni muhimu tuweze kusukuma masuala ambayo yanawahusu wa wananchi na yale mambo tuliyoahidi ya Big Four. Na ndio kaona wengi wetu ambao tunamuunga mkono tulikuwa pale. Na ndio nilisikia nikiambia Kimunya jana aangalie baadhi ya viongozi walioko nao kwa Jubilee, sababu wengi wao walikuwa wanatuuliza tuwasaidie kuangusha ule mswada ili tumpunish Kimunya kama kiongozi. Na ndio ulisikia nikiwaambia nikimalizia, hatuwezi kuwa viongozi that irresponsible ati tuangushe miswada ambayo ni ya serikali sababu imebebwa na kiongozi mwenye wewe humpendi, na ile mswada inakuja kuwa ya manufaa kwa mwananchi na hasla wa kawaida.
Naam.
Na ndio nataka nimalizie na kusema Wakenya wakiweza kuhamasishwa wajue umuhimu wa kuwa na bima ya matibabu.
Naam. Naam.
Maswala mengi ambayo yanakabidhi familia mingi juu ya ada za hospitali na matibabu yataweza kutuishia.
Naam.
Sio jambo ambalo tutaweza kulifanya kwa mwezi mmoja ama miezi miwili, lakini kwa utaratibu na tukisukuma tunaweza kuhamasisha Wakenya wengi walipe, pesa ziongezeke kwa bima ya kitaifa ya NHIF, na pia tupunguze siasa.
Naam. Naam, asante sana mheshimiwa, asante sana. Seneta Tomkin Baraza anasema mimi ninayo, manake kazi ninayoifanya ualimu ni lazima kila mwalimu awe nayo. Serikali za kaunti na serikali kuu zisaidie kuwalipia wananchi ambao hawajiwezi. Afya ni bora kuliko mali. Yasir Arafat Kanyui Wawero anasema NHIF ni muundo msingi wenye manufaa kwa Wakenya wote, ila ina changamoto si haba kama vile kuchagua hospitali ya kutibiwa. Inakuwa vigumu kupata huduma hii endapo mimi ni msafiri wa mara kwa mara. Lingine ni wamiliki wa hospitali za kibinafsi wamekuwa wezi wa kuifanya utabibu kuwa biashara. Patrick Sigei anasema changamoto ni kwamba ukifika pale hospitalini unaambiwa kuwa wahudumu tu civil servants, hivyo basi tunalipia tu wale walioajiriwa na serikali. Langat Barnaba akiwa Emurua Dikirr Narok anasema Zubeda, niko na NHIF card lakini nimeshindwa kulipa, nashindwa, hii serikali yetu inatufinya hadi lini? Asante sana kwa ujumbe huo. Kadibo Republic anasema anauliza tunabaki na maswali mawili, ulipe NHIF au ununue unga? Nimekuwa nikijiuliza swali hili kwa miaka miwili, na tulikuwa tumeuliza, je, una bima ya NHIF? 49% mnasema la, amnayo.
Asilimia 32 mnasema la, asilimia 19 mnaona kwamba hamuoni haja. Tunatumai kwamba baada ya kipindi hiki mtaona haja ya kuwa na bima ya NHIF. Asante sana waziri kwa kuwa nasi katika kipindi hiki hii leo. Tumekuwa naye Waziri Joseph Mbai ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Murang'a na ambaye vile vile ndiye mwenyekiti wa lile baraza la mawaziri wa afya katika gatuzi zote. Asante sana kwa muda wako na kwa kuja kutoka Murang'a. Wape salamu zetu kirudi.
Asante.
Naam, tumekuwa naye Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu ambaye amekuwa akituelimisha kuhusu yaliyojiri bungeni. Asante sana mheshimiwa kwa kauli zako. Tunasubiri kuona yatakayojiri katika bunge la Seneti. Asante sana. Na mtazamaji, kwa wewe pia vile vile kwa kuchangia, nasema asante sana. Natumai umepata faida kupitia kipindi hiki. Kufikia hapo sina la ziada. Endapo umepitwa na mada hii, siku ya Jumamosi mwendo wa saa 3:30 asubuhi kipindi hiki kitakuwa kikirudiwa. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba yangu na mwenzangu Rebecca Muiruri nasema asante sana kwa kutazama na kutakia usiku mwema. Kwa heri.